Ijapo ningekuwa mkosaji, Yesu neno la furaha la Mwokozi, Baba ndo uzima. Oh, haleluya, amini, amini na kwa imba tena, amini, amini ujumbe huu. Baba yeye aliyemwamini Bwana Yesu anao uzima.
Wa Mungu mikononi mwako, ibada kwa jumla region mzima mikononi mwako, wote waliofika na waweka mikononi mwako, wape baraka na kuwainua. Wewe ni Jehova, utakapotenda tutasema ni asante. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Hakuna kutoka nje, hakuna kutoka nje.
Usiende nje tafadhali, mlango imefungwa. Banguzi zarogeri omwawe nobe. Kaa chini sasa.
Hakuna kutoka nje wewe, hakuna kutoka nje Freddy. Simama hapo imara.
Asante, hawa ni wanajeriko kutoka Mlolongo. Asante sana mzee Kanu. Nataka kuleta andiko takatifu kwa ibada hii ya leo.
Hakuna kutoka. Angalia, hakuna kutoka nje wewe. Usisumbue wachunga kwa mlango. Songa huku mbele, kuja huku mbele, kuja huku mbele, kaa hapa. Kuna nafasi hapa. Anza wewe. Watu wa mlango mmeharibu. Muone nyinyi. Oh.
Asante.
Sasa fungulira abantu bacho.
Nena njeri zibwali, mulira mama jerizi. Nena njeri zibwali, mulira mama jerizi.
Amen.
We ya. Nena njeri zibwali, mulira mama mirembe ja. Madhabahu yetu ya siku ya leo matakatifu ambayo nimeona Reverend wetu yuko ndani, Reverend Pastors, Mama Yellow, retire wetu yuko ndani, nimemuona, na Mama Directors. Ofisi yetu kuu nimewaona. Bacheri za Yesu asifiwe. Jeri za Bwali. Yesu asifiwe. Ibada hii kwa ujumla, wamama, wazee, vijana, hata wengine wako ndani ambao wamesoma kuliko sisi. Tusalamiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Beba mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Gega mkono. Yesu asifiwe. Bananga mwivazi wikiri Chahango Maureen. Nyasaye zako gasironda ndola Maureen na nikolomba bandu bande sita. Bakana ni babiri, bakana ni bane, bazali ni babiri. Na Nyasaye nameda kandi kumane kubugule. Nzirwaza neema ebenjenga. Babole mbane andiko takatifu. Andiko la Mungu linasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo. Adhulumuye atapata mapato ya udhulumu wake, wala hakuna mapendeleo, na Bwana habariki andiko. Paulo mtumishi wa Mungu aliyanena mambo haya kwa Wakolosai. Maana Paulo alipotazama katika mioyo za wana wa Kolosai, akaona wengine wamejiweka kwa mambo yao wenyewe, wengine wakawa wanafuata njia zao wenyewe, wengine wakawa wanafanya mambo ya kujipendekeza wenyewe, wengine walikuwa ndani hawako wanalisikiza neno la Mungu.
Basi mtumishi wa Mungu Paulo akaangalia polepole, akanena na Wakolosai, ama akanena katika mji wa Kolosai, na wale watu ambao walikuwa wanakaa katika mji wa Kolosai walikuwa Wakolosai. Kwa mfano, mwezi ya Morogori bandikiwa wa Morogori.
Baruya.
Eh? Lolote ufanyalo mama ulifanye kwa moyo. Lolote ufanyalo mchungaji ulifanye kwa moyo, bali sio kwa wanadamu. Maana unapotenda vivyo, ukifanya kwa moyo, utapokea ujira wa Bwana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Ibada hii, Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kwa sababu umeambiwa ufanye. Usifanye kwa sababu wewe ndio uko. Usifanye kwa sababu wataka uonekane machoni pa wanadamu. Lolote ufanyalo, mama yangu, lifanye kwa moyo. Lifanye kwa moyo, wazee, tulifanye tu kwa moyo. Hata kuhubiri tuhubiri tu kwa moyo. Wamama, ibada hii tuilinde tu kwa moyo. Usifanye kwa sababu ati wewe ndio wewe. Wengine wanafanya kwa sababu ya kujipendekeza kwa wanadamu. Kayuda dukaudu kandabora kalizelenda kora bakora tabe. Paulo anasema ya kwamba lolote tufanyalo tulifanye kwa moyo, bali sio kwa wanadamu. Bora haleluya. Because bwana funga renti dabe, wewe lipa, fanye kwa moyo. Usipopewa budget, wewe hubiri Injili. Una mabore mbe busidare na rafirwa zadare. Tufanye kwa moyo. Uko kwa ndoa, kaa kwa hiyo ndoa na moyo. Utikala mma naona wanamuno unafana biyokana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akaambia Wakolosai, aliwaonya na akawaambia, yule ambaye anadhulumu yeye azidi tu kudhulumu. Wewe zidi tu kudhulumu, lakini utapokea ujira wako kwa Bwana. Utapokea ujira wako kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bakiaga bakutoka reno bakoloha madali bazeza musemina. Wanaenda leo hii. Hata dakika hii ambayo tunaongea kuna wale wamefika tayari. Wametandika bako huko na bila nguvu yao. Fanya tu kwa moyo. Utinigadabe. Usijisukume. Usijilazimishe. Wamama, msijilazimishe kwa kazi hii. Wazee tusijilazimishe kwa kazi hii. Bali tufanye kazi ya Mungu kwa moyo. Washirika, tufanye kazi ya Mungu kwa moyo. Tuimbe kwa moyo. Tucheze ndalama vijana kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, Bwana Yesu asifiwe. Hayo si mambo yangu. Ni mambo ambayo nimeyasoma kwa Biblia ya Mungu. Una maana bore laliza kwinze. Hapana. Wewe unachukia wengine, wewe unasengenya wengine, wewe unatusi wengine, wewe unadharau wengine.
Uyu nambona ki ukola ku mwoyo kweli. Ndi wakona bengo bendai awo kali ngobo kali nini. Mugamba na yamana bekwendai kuli loye. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kwa moyo tukijua ya kwamba tutapokea ujira wa Bwana kwa wakati ambao unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine aliniambia wakati mwingine ndi karibu na huyo pastor beni chako bona dawe huyo akilifumba kalengoma. Oh, naona nembere nimbona vile wewe ulijenga na yeye pia kesho atajenga, atakuwa na nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo tunalofanya katika nyumba ya Mungu tufanye tukijua ya kwamba tutapokea ujira kutoka kwa Bwana. Pana ukula muganiza roho ya pasa la kuchungana. Usifanye ati utalipwa, no. Utapokea ujira kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nena sale. Nataka niombe. Nimemaliza andiko takatifu. Singira kusali. Lolote utendalo ulifanye tu kwa moyo. Utapokea ujira kutoka kwa Bwana, sio kwa wanadamu. Wewe ambao unatenda mema katika kanisa la Mungu, wewe endelea kutenda. Wewe ambaye unaimba katika ibada hii, wewe endelea kuimba. Wewe ambaye unatenda kazi kwa ibada hii, wewe endelea kutenda. Utapokea ujira kutoka kwa Bwana, bali sio kwa wanadamu. Inamisha kichwa chako tunapoenda kuomba.
Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe,
Inamisha kichwa chako unataka kuomba sasa. Utandenza mbali na sali.
nami moyoni mwangu.
Nina sali.
Bwana na asifiwe. Bwana na asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Mwenyekiti, ningeomba tu jambo moja kabla sijaomba. Nashukuru Mungu kwa wote ambao wameshafika ndani ya ibada. Na ningeomba tu jambo moja, Mama Region, umejiandaa kwa safari vizuri. Lakini kwenye unaenda na kutuma tu, ukipata nafasi omba. Kuna mwenzenu mmoja ambaye ataingia katika ibada kwa kujikasa, lakini yeye ni mgonjwa total. Na ugonjwa huu ambaye imemkamata sio ugonjwa wa daktari kupiga sindano. Kuna vita katika visasi. Katika visasi, yani watu wa ukoo ambao wanamtesa nyama za mwili, kukosa amani, tamu kuisha, hata kukula amekosa, hata usingizi ndani kukula imekuwa shida. Bwana asifiwe. Wacha tuombe, na ukipata nafasi fikisha maombi mahali pale, na Mungu amani akuonekanie. Tuombe. Iwe Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa wakati njema. Ibada Mukuru mtakatifu kwa jumla mkononi mwako. Chini ya jua mtakatifu, kati ya Mama Region mtakatifu, ibada yake mkono mwako. Ujumbe imepita, Yesu Kristo ukawasilisha. Watoko kwa wakubwa mkono mwako. Hata walio ndani ya tumbo mkono mwako. Waombee kila la heri na amani. Pana viteso ondoa. Fungo ndani ondoa. Mungu wetu naomba na kuamini.
Tafuta nafasi.
Sikiza. Usiende.
Tuko hapa muda wa dakika chache sana, na niliweka walinzi kwa mlango, si walinzi wangu pia tena wameenda tena nje. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Yesu mwenyewe. Mtu anitafutie Wafalme wa Kwanza, First Kings 17, kuanzia mstari wake mdogo wa 11. Anza, niliweka walinzi kwa mlango, sio wameenda wapi? Wameenda wapi? Oh. Ukiona huyu mzee ameenda nje, sasa walinzi wamekosekana. Viti ishabaki empty. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa muda wa dakika chache zaidi na uinue washirika wote wa hiyo assembly wainue mikono wapi? Juu, kwa sababu ofisi iko hapa, lazima itambue ya kwamba hii region, hizi assembly zote 19 ziko zinafanya sawa sawa, zote zinafanya nini?
Kazi.
Kazi. Nikiita assembly ipatikane ya kwamba haipo, itakuwa dormant. Itakuwa nini?
Roma.
Dormant. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na maandiko soma First Kings 17:11.
Andiko linasema hivi: alipokuwa Nitasoma. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate.
Anza na 11, anza 11. 11, 17 11.
Sini 17:11. Wafalme wa Kwanza 17:11.
Yuko sawa? Haya, sawa.
Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami nitaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyuma yake wakala na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Bwana bariki andiko. Baba yetu, mfalme wa amani, Mungu wa uwezo na mamlaka, neno hili limetoka katika andiko mfalme, na limetoka katika kinywa chako Jehova. Amesimama mjumbe mbele yetu na mbele zako Jehova, ni kwa ajili ya neno hili. Wacha nikuombe ukampe kibali anapoenda kulifunua masikioni petu Baba, ukamwongoze kiroho, nguvu za giza ambazo zinaweza tambaa katika viambazo vyote vya giza kuleta pingamizi na vishawishi vya giza ukapate kuondoa, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen. Pigia mchungaji makofi mazuri sana. Maneno haya anayezungumza ama imeandikwa kwenye kitabu cha Wafalme, ilikuwa ni mji wa Sarepta wakati ule ambapo Mfalme Ahabu alikuwa amekandamiza nabii wa Mungu wote, na neno la Baba linasema ya kwamba ni baada ya kubishana na Eliya, na Eliya akawaambia kwamba itakuwa ni miaka 7 hakutakuwa na mvua katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na umande wowote katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Baba linasema ya kwamba wakati ule Eliya alikuwa katika ule mji na anatoa unabii, unabii ule ukakumbe ule mji ambao yeye mwenyewe alikuwa ndani. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alimkomboa Eliya akamtuma katika milima, mahali ambapo kuna vijito. Neno la Baba linasema ya kwamba utakunywa maji ya kile kijiti, na baada ya kunywa yale maji ya kijiti, nitatuma kunguru watakuletea nini na nini? Sio na maji na asali. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Baba linasema ya kwamba baada ya njaa kukumba kaule mji, Eliya alilishwa na Mungu mwenyewe kupitia kwa kunguru na kijiti cha maji. Wakati kile kijiti cha maji kilipokauka, neno la Baba linasema ya kwamba Eliya aliondoka
Akaenda katika mji wa Sarepta. Alipoingia katika mji wa Sarepta, neno la Baba linasema ya kwamba alikumbwa na njaa. Inzala ya munyola. Sema imani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Baba linasema ya kwamba Eliya alipoingia katika mji wa Sarepta alikumbwa na njaa, na njaa ilipomkumba alimkuta mwanamke mmoja, na yule mwanamke alikuwa akiokota kuni. Akaambia yule mwanamke ya kwamba mimi nina njaa. Mwanamke akamwambia kwamba katika nyumba yangu sina kitu chochote, bali nini na nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana Eliya alimuitisha akamwambia, ninahitaji mkate, enenda ukaniandalie mkate ili nikale nikashibe. Enda ukaandae chakula ambacho kimesalia, mimi nikale na nikafanya nini? Nikashibe. Sema amen. Mwanamke alimjibu namna gani? Sina kitu chochote ila nimebakisha unga kidogo na mafuta kidogo, na ninaokota kuni mbili, niende niandae ili jamii yangu tukale na tukakufe. Amen. Ni kwa sababu ule mji ulikuwa na nini? Njaa. Sema amen. Maana ule mji ulikuwa na nini? Njaa. Mulimu kweli. Sema amen. Mji ule ulikuwa na njaa, lakini licha ya kwamba ulikuwa na njaa, mwanamke yule alikuwa amebakisha kitu kidogo katika nyumba yake, na ni Roho wa Bwana alimtuma Eliya. Elisha akamwambia kwamba enda kwa yule mwanamke utampata na atakuandalia. Sema amen. Niko na watu hapa kweli. Haleluya. Amen. Akamwambia kwamba iwepo unaniandalia mimi kama mtumishi wa Mungu, basi pipa lako halitapungua na chupa lako haitapungua. Haleluya. Oh. Ukimkaribisha mtumishi wa Mungu hautapungukiwa. Eh? Ukikaribisha mtumishi wa nani? Wa Mungu, hautafanya nini? Pungukiwa. Sema imani. Karibu sana Mama Region Edith. Eh? Huyu ni mama yangu aliyeniingisha Edith. ADC mzee. Mama yangu aliniingisha ADC na amefika hapa, hata sijui amefika namna gani. Pigie makofi mazuri sana. Sema imani. Bwana Yesu alisifiwe. Aliniingisha peke yangu, lakini saa hizi si unaona kumbe kuna watu. Kadri katika lile neno linasema ya kwamba yule mwanamke hakuwa na kitu chochote ila mafuta kidogo na unga kidogo, lakini kwa sababu ya roho ya ukarimu aliyemtengenezea mtumishi wa Mungu, basi aliweza kujazwa. Kopo lake halikupungua wala chupa yake haikupungua. Naongea na mtu mahali hapo ambaye yuko tayari ili mama aende masomo. Neno la Baba linasema kopo lako halitapungua wala chupa yako haitapungua. Sema amen. Yes. Ndenya khurulitse lirwatsi tawe. Lirwatsingi tawe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu yule mtu mwenye anasema, chifu, nimebakisha hii na nitakapokupatia naenda Mlolongo kwa mguu, naenda Kibera kwa mguu, naenda town kwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Nzatasia hubirenje nditsapa. Nataka mtu aende baboli banyole baliano nditsaibunyole hubirenje. Nani huyo? Beba mkono wako juu. Benya khusare ise uchini birenje kandi bikaduma khutauna ulatuka Western khumatuku kabiri. Amen. Unaona tatizo hili ni kupuuza. Ha? Tatizo hili ni kufanya nini? Mimi nakwambia uende, unapenda kwenda town, unapanda Climax, unapanda Eldoret Express, unapanda nini? Zile zingine Green Line.